Dada zetu warembo kutoka kila pembe ya East Africa.
Aha. Yaani tangu nikujua Diamond njoo. Ai, nimekuja upande wangu mazima.
Bazazi utamjua tu.
Sio bazazi, swala la mialiko hili.
Kuna maisha baada ya kipindi.
Kuna maisha baada, ndio yapo.
Ah, kuna maisha pia baada ya hiyo huko.
Beach party.
Kuna maisha.
Kwani vitu vizuri tu mialiko unapoona kwamba watu wanaalikwa.
Kweli.
Ehe, rudia tena sentensi yako vizuri.
Nasema vipi?
Ndio.
Katika kila nchi ya East Africa tumemchukua mrembo mlimbwende ambaye tunajua anapendwa sana hapa nchini.
Ndio. Rwanda, Burundi, Uganda. Mmenielewa vizuri? Kenya. Kenya nani anakuja?
Kuna yule dada yule.
Alafu kuna picha za mabinti wengi, sijui nani.
Kuna yule dada anaitwa Huddah. Nani yule? Kuna Queen Vero.
Ah, bwana wewe kuna kitu bwana eh? Kenya nani anakuja?
Nitawatajia wawili tu kwa sasa hivi.
Ehe.
Tuanze na Kenya.
Alafu baadaye waendelee kusikiliza Clouds. Wataanza kusikia Moehe nani nani.
Watajua wengine kina nani. Okay.
Of course atakuwepo Huddah
Ndio.
kutoka Uganda.
Yeah.
Kwa sababu wife yuko, anamwambia wife tulia. Atakuwepo mtoto mmoja anaitwa Fabiola. Ushakumsikia mtoto mmoja anaitwa Fabiola?
Fabiola. Eti jini kujua?
Bwana wewe huwezi bwana gea vitu.
Wazee wenyewe kufuatilia nyavipi wanawatambua watu wao.
Ndio maana namuita jini, namuita jini hapa.
Wanawatambua na wanasikia.
Yupo unamfahamu eh?
Musa, unamjua Fabiola?
Sasa naachaje?
Hujanionyesha.
Ngoja, Musa unamjua Fabiola?
Naachaje? Hii sio shughuli za Gea wala sio shughuli zako. Bwana ndio maana
Ila redio pale sebuleni kwako
Ayo.
Soma dera hii ndio maana mnachanganyikiwa kidogo, ushaelewa?
hujazima.